Kwa watazamaji na wasikilizaji kule Bonde la Ufa, kaunti ya Baringo, kaunti ya Nandi, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Bomet, kaunti ya Kericho, wale wako pande ya Kuresoi North, Kuresoi South, pale Narok South, na watu wetu wote, marafiki zetu katika Bonde la Ufa, niwasalimie sana na niwaambie ninawapenda na hasa ninawashukuru sana na ninakuanga na shukurani kubwa kwa vile walipata nafasi ya kunipatia kazi, kwa sababu Rais William Ruto na mimi, isipokuwa ni kura ya Bonde la Ufa, singekuwa hapa katika hii makao.
Yes.
Mimi ni kiongozi ambaye ako na shukurani sana, na watu ya Rift Valley nitawapenda siku zangu zote, kwa sababu ile heshima walinipatia ni heshima kubwa, na hata kama siasa inaweza badilika,
Yes.
ya kwamba Rigathi Gachagua ni naibu rais wa Kenya itakuwa kwa historia ya Kenya, na ni jambo la kujivunia sana, na haingewezekana bila usaidizi na kuungwa mkono na watu wa Bonde la Ufa. Kwa hivyo mimi nataka niambie wananchi wetu, wapendwa wetu katika Bonde la Ufa, ninawaenzi, ninawapenda na niko na shukurani kubwa sana kwa ile nafasi walinipatia ya kufanya kazi. Hilo swali umeniambia, hiyo maneno imekuwa ikiongelelewa sana na wabunge, na mimi kujua kwangu Wakenya wakiwemo wengi sana kutoka Bonde la Ufa walipatia Rais William Ruto na mimi kandarasi ya miaka 5 tuwafanyie kazi, na hiyo miaka 5 bado haijaisha.
Yes.
Na kwa hivyo wabunge nao walipewa kazi yao kwenda kufanya pale katika bunge.
Yes.
Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake wamechaguliwa na Wakenya. Sisi, mimi na President William Ruto tulichaguliwa na watu milioni 7,200,000. Kusikia ati wabunge 200 wanaweza kusema yule kiongozi alichaguliwa na watu milioni 7 hafai, hilo ni jambo la kushangaza sana. Na hasa nikiangalia mimi ninahuzunika sana, kwa sababu nikiangalia ile ahadi tulitoa kwa Wakenya wakiwemo watu wa Bonde la Ufa, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya kupeana title deed, mambo mingi sana tuliahidi, na mambo hayo mengi hatujatimiza.
Yes.
Wananchi, supporters wetu na Wakenya wengine, hata wale wakupatia sisi kura, wangali wanangoja. Tunapoongea leo, hiyo ndio jambo la maana, kufikiria ni nini tutafanya ndio zile barabara zikiwa zimeanzishwa zikasimama katikati zimalizike.
Yes.
Ni vipi watu watapata stima? Ni vipi mashule yetu itarekebishwa? Hilo ndio jambo la muhimu. Mimi sifikiri Wakenya saa hii ati ile mambo wameweka kipaumbele ni vile Rigathi Gachagua deputy president atafukuzwa aende nyumbani, na Wakenya hawa wajui makosa yake ni gani. Wakenya mimi nikiwasikiza, kwa sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground, wanasema sisi tunataka kufanyiwa kazi, tungetaka viongozi wetu wote washikane vile tuliwachagua, watufanyie kazi ambaye iko mbele yetu. Kwa hivyo mimi sina uwezo ya kushawishi wabunge wetu wasifanye vile wanataka. Wabunge wako huru kufanya vile wanataka, lakini sana sana wabunge wamechaguliwa na wananchi. Ombi langu tu ni wafanye kitu inaitwa public participation. Waende pale Bomet, waulize wananchi, sisi tunataka kwenda kufukuza Rigathi Gachagua kazi kama naibu wa rais, maoni yenu ni gani? Vile wataambiwa na wananchi waende wafanye hivyo, kwa sababu inatakana ikuwa namna hiyo. Kwa hivyo niseme hili jambo limezungumziwa sana, mimi naona kwa magazeti, naona kwa maredio.
Yes.
Mimi niko tayari. Unajua mimi ni mwanaume, mimi ni chuma ya zamani, na ile mambo yote tumepitia, yale tulipitia tukimsaidia Rais William Ruto akiwa na matatizo mengi, ilikuwa magumu sana, na mimi nilivumilia mambo hiyo yote kwa sababu mimi nikiamua jambo nafanyanga mpaka mwisho.
Maybe umesikia.
Yale ambayo tulipitia wakati huo, hasa mimi na familia yangu, ilikuwa magumu sana. Kwa hivyo kama Mungu amepanga pia katika hii kipindi cha Rais William Ruto akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, nipitie kwa makali hata kuliko ile nilipitia wakati ya Rais Uhuru Kenyatta, pia hiyo itakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi pingana naye.
Yes.
Tutangojea ile takuja, tuone vile takuja, vile taenda.
Uamuzi wao, kwa sababu hao ni wengi, wakiamua hivyo ndivyo wanataka. Sisi nasema hewala, kwa sababu hakuna njia ingine.
Na Mr. Deputy President, kumekuwa na sababu kadhaa, karibu sababu tano ama five grounds for the impeachment yenye tunasikia wanaweza table in parliament kesho. Maybe umeweza kusikia those allegations and maybe what is your reaction?
Mimi sijui kwa sababu sijaona hizo.
Kama moja wanasema ati ulijaribu kupindua serikali ya President William Ruto kutumia mambo ya Gen Z demonstrations. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Unajua ndugu yangu, Wakenya ni watu werevu sana.
Yes.
Rais William Ruto yeye ndiye alituambia kila siku wajinga waliisha Kenya. Hakuna wajinga wamebaki Kenya. Rigathi Gachagua ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya chini ya President William Ruto. President William Ruto na mimi tulichaguliwa tiketi moja. Tuko president. Yeye akipinduliwa, mimi napinduliwa naye safari moja. Niseme ya kwamba Wakenya walikuwa hapa. Mambo ya Gen Z hakuna mtu hajui. Ilikuwa huko Eldoret,